Rais Dr. John Magufuli ameagiza kufunguliwa kwa vyuo vyote nchini pamoja na sekondari hususan kidato cha sita kuanzia Juni mosi mwaka huu baada ya kufungwa kwa miezi miwili ikiwa ni njia ya kuepuka maambukizi ya virusi vya korona. Rais Dr. Magufuli ametoa agizo hilo katika Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma wakati akiwaapisha viongozi mbalimbali wa serikali wakiwemo mabalozi watakaoiwakilisha nchi katika mataifa mbalimbali. Mwanaridhi wetu Emmanuel Samuel ana taarifa kamili.
Agizo la Rais Dr. John Magufuli linakuja ikiwa ni miezi miwili imepita tangu ugonjwa wa COVID-19 kuingia nchini na kusambaa katika maeneo mbalimbali ya nchi na kusababisha kufungwa kwa vyuo vyote, shule za msingi na sekondari pamoja na sekta ya michezo. Akitoa agizo hilo, Rais Magufuli pia amezitaka wizara zinazohusika ikiwemo Wizara ya Elimu kuhakikisha inaandaa mtaala wa muda mfupi utakaowasaidia wanafunzi wa kidato cha sita kujiandaa vyema na mitihani yao ya mwisho.
Lakini mbali ya vyuo hivyo, vijana waliokuwa form 6 ambao wanajiandaa kwenye mitihani yao nao watarudi kwenye shule zao tarehe 1 mwezi wa 6 2020, na Wizara ya Elimu ipange mikakati ya crash program ili vijana hawa wafanye mtihani wao wa form 6. Kwa zile shule zingine za sekondari na shule za msingi tujipe muda kidogo.
Sekta ya utalii ni moja ya sekta nyeti inayochangia kwa kiasi kikubwa pato la taifa.
Kuanzia tarehe 27 na 28 mwezi huu tutaanza kuruhusu ndege za watalii kuja Tanzania. Na bahati nzuri wako wengi tu wamebuku. Kuna mashirika mengine yamejaa mpaka karibu mwezi wa 8. Hatuwezi tukaachia opportunity hii kwa kuendelea kujifungia wakati wao wameona mahali pa kuja kustarehe ni huku, na labda utalii mwingine watafanya na huo wa nyungu kama alivyoelezea Mheshimiwa Jafo, nao ni utalii wa aina yake.
Rais Magufuli akasisitiza msimamo wake wa kutaka Wizara ya Afya kuchunguza kwa umakini vifaa vyote vya msaada vya kupambana na COVID-19 vinavyoingia nchini.
Niwaombe Wizara ya Afya, Naibu Waziri, Katibu Mkuu na watendaji wengine wote, msikubali kuona mnaletewa vifaa vya kupambana na korona vinavyogawiwa kwenye taasisi na watu mbalimbali. Jana nilimuona wa NIMR anasema anapokea sijui vifaa gani. Vitu hivi hapana.
Awali katika hotuba yake, Rais Magufuli amewaagiza viongozi aliowaapisha wakiwemo mabalozi kuhakikisha wanachapa kazi kwa maslahi ya taifa.
Niwashukuru tena ndugu zangu, na kwa ninyi wateuliwa wapya, ninaomba msiliangushe taifa hili. Kafanyeni kazi. Mkaangalie sasa mnakwenda kuifanyia nini Tanzania kule mlipo.
Baadhi ya mawaziri waliohudhuria hafla hii wakapata nafasi ya kutoa salamu.
Na nashukuru Mheshimiwa Rais kwa kumteua askari Major General, lakini pia mkemia, mtu amesoma chemistry kwenda Algeria. Nenda kasimamie vizuri vijana wa Tanzania ambao wako Algeria wanaojifunza mambo ya petroli, mambo ya uhandisi, mambo ya udaktari, ili wafuzu vizuri na warudi kuitumikia nchi yao.
Nakushukuru sana, katika miaka minne na nusu iliyopita umekuwa ukitoa kipaumbele kikubwa katika kuboresha huduma za afya na ustawi wa jamii nchini.
Katika dhamana mliopewa kubwa zaidi, tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais. Lakini pili, ambalo ni zito zaidi, ni kwamba dhamana zetu tulizopewa ni kwamba tutaulizwa na binadamu wenzetu, lakini maswali magumu yatatoka kuulizwa na Mwenyezi Mungu siku ya mwisho.
Walioapishwa ni pamoja na Dr. Godwin Mollel, naibu waziri wa afya, Dr. Delphine Magere kuwa katibu tawala wa mkoa wa Pwani na Dr. Jacob Kingu kuwa balozi wa Tanzania nchini Algeria. Wengine ni Balozi Faustin Kasike kuwa balozi wa Msumbiji, Balozi John Simbachawene balozi wa Tanzania nchini Kenya na Brigadier General John Mbungo kuwa mkurugenzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Emmanuel Samuel, TBC.